Asante sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Omondi Olo na pia mwanafunzi wa Carrick Football. Nataka niongelee hii mada ya kama United Opposition wameamua Edwin Sifuna ndio flag bearer United Opposition against Dr. William Samoei Ruto. Bwana Speaker, Dr. William Samoei Ruto can beat any candidate for 2027 in all spheres political campaign. Dr. William Samoei Ruto as a presidential candidate, not only a winning formula, but President William Samoei Ruto amefanyia Wakenya kile kitu ambacho Wakenya wanaweza ona kumpatia second chance. Dr. William Samoei Ruto, Bwana Speaker, ukiangalia Dr. William Samoei Ruto akicampaign 2022, Dr. William Samoei Ruto had an agenda for this country. Dr. William Samoei Ruto, when he was campaigning, he talked about agriculture. Dr. William Samoei Ruto talked about health. Dr. William Samoei Ruto talked about infrastructure. Dr. William Samoei Ruto talked about education. Ukiangalia hii pande yote, ukianza hata na agriculture, hakuna Mkenya yeyote saa hii ana complain kuhusu mambo ya unga. Like mwingine alikuwa akizungumza hapa. Dr. William Samoei Ruto has ensured hali ya maisha kwa wananchi wa kawaida kwa mambo ya chakula imerudi chini. Inamaanisha Dr. William Samoei Ruto has looked at the basic needs of people in this country. Number two, Bwana Speaker, ukiangalia Dr. William Samoei Ruto akisapotiwa na Mheshimiwa John Mbadi wameensure ya kuwa, Bwana Speaker, protect me tafadhali. Mambo ya uchumi ya Kenya tangu independence, hakuna ile wakati mambo ya uchumi ya Kenya imekuwa mzuri kama wakati wa Daktari William Samoei Ruto. Dr. William Samoei Ruto akiingia kwenye kiti, I just want to give us some simple examples. Akiingia kwenye kiti, the Kenyan shilling against the dollar was 169. Sasa hivi vile tunazungumza, it is around 128, 129 against the dollar. Inamaanisha ya kuwa even what Kenya is producing and exporting has improved. If you look at our forex or foreign exchange, saa hii ukiangalia the amount of dollar in the foreign exchange saa hii imeongezeka na imepanda juu. Inamaanisha ya kuwa uchumi ya Kenya inaendelea juu. Bwana Speaker, ukiangalia Afrika, there were around 5 countries that were supposed to default loans. Kenya, out of the 5 countries, is the only country that has stabilized and has not defaulted. If you look at Ethiopia, for example, Bwana Speaker, ukiangalia hata Ethiopia, Ethiopia has defaulted. Kenya, by the virtue that we have a president in the name of Dr. William Samoei Ruto, assisted by Mheshimiwa John Mbadi, the economy has been better. Na Bwana Speaker, saa hii tushajua kuna kitu ambayo inaitwa winning formula. Kwa muda mrefu sana tulikuwa tumedanganywa kuna watu wako na kura mingi ambayo inaweza watusaidia kushinda uchaguzi. Ukiangalia in 1963, when Kenya gained independence, the first president of Kenya alikuwa amepewa kiti na wazungu. He never contested any other person to win a presidency. Number 2, tukiendelea in 2002, Bwana Speaker, ukiwa karibu sana, I feel unsafe. Songa kando kidogo bwana, please, I cannot speak, please. Bwana Speaker, songa tu mbali. I feel unsafe. This thing is red. In 2002, Bwana Speaker, we had Kibaki. In this country, Kibaki was assisted to become the president under the courtesy of Raila Amolo Odinga with the slogan Kibaki Tosha. Tukikuja 2020, 2013, that is when sisi kama Kenya tulijua the winning formula. Now the winning formula was not one tribe having more votes. It was good coalition, good alliances and good programs towards an election. Bwana Speaker, wale watu ambao wanaangalia station media, kama uliangalia Citizen jana ama ilikuwa juzi, there is one woman in the name of Maina Njeri who is a woman representative pale Kenya, Kirinyaga. After Dr. William Samoei Ruto launched what we call the SGR, If you want to realize Kenya hii, kuna watu ambao wako opportunistic, kuna watu ambao wako entitled to issues that are pertaining to matters development of this country. This one single individual, Njeri Maina, when she was in Citizen Station, she said very clearly, ati Wakenya will not take the burden of paying the SGR that is going to Uganda. Ukiangalia Kenya hii, when we were building Thika Superhighway, when we were building Thika Superhighway, all Kenyans, wananchi wote wa Kenya participated in ensuring that Thika Superhighway was built. If you look at the economic factor, the economic importance of Thika Superhighway, for those who understand economy, it doesn't even have any value to the economy of a country. Finally, as I finish with the issue ya Raphael Tuju, my good friend, there are certain individuals in this country who wants to bring separation of tribal matrix. When we are talking about Raphael Tuju, the land that Raphael Tuju has issues with, that land belonged to one woman who is called Edna Kenyatta. Edna Kenyatta comes from the royal family in England. Edna Kenyatta was the second wife of the late Kenyatta. When Tuju was buying the piece of land, it is Uhuru Muigai Kenyatta who connected Tuju to Edna. So now when Tuju has issues, there are certain individuals who want to use the Tuju issue to separate Dr. William Samoei Ruto and the people from Western Kenya. Look at the formula. When Linda Mwananchi went to Narok, it is one Bob James Orengo who first of all came and told us Tuju has been abducted. When Tuju was finally found, Tuju alisema ya kuwa he wasn't abducted. Alisema ya kuwa kuna watu walikuwa wanamfuata ndio alienda mafichoni. So Bob James Orengo, working together with Uhuru Muigai Kenyatta, wants to separate Dr. William Samoei Ruto and the people that want to support him 2027. There is no any other person in this country who can win the presidency. It is only Dr. William Samoei Ruto who can make the presidency, and it is only Ruto who can change this country to Singapore. And finally, we are going to Canaan through Singapore. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ruto, today I want to speak to you. In this life, kuna njia mbili. Watu wengi wanaweza kukupenda na watu wengi hawawezi kukupenda. Mimi nataka nikuambie for now, tangu uanze kazi, wenye hawakupendi ni wengi kuliko wenye wanakupenda. Wenye hawakupendi ni wengi kuliko wenye wanakupenda. Na I want to tell you, President Ruto, the people that are going to remove you from power are the disconnected. Yani ni wenye hawajaridhika na mambo yenye umefanya. And I want to speak to my Luo people. I want to speak to people from the lakeside. If you think that nyinyi wenye wamekusanyika wachache mutashinda Wakenya wote wenye wanaenda kuchukua kadi kuremove Ruto from power, then you are being lying to Ruto. Ruto anaenda kutolewa na wenye wanafikiria hajafanya kazi. Unaona? Look at corruption. Look at corruption. Penye tumefika, hatuangalii ati oh, sisi ni watu wa Lake kama sisi ni watu wa Central ama no. Chenye umefanyia Wakenya wakati ulibeba Biblia juu, Honorable Ruto, ulisema you will fight corruption. Amefight corruption? Wakati ulibeba Biblia, Honorable Ruto, ulisema utaleta health mzuri yenye itahudumia. Isha imefanya kazi vizuri? Haijafanya. Angalia watoto, watoto wanaenda shuleni wote? Hakuna. Honorable Ruto, unless you change, and if you don't change within this remaining months, I'm telling you, tuko kadi na wenye wanajidanganya ati Gen Z waendi kupiga kura. Mbona mumestuka? Mbona mumestuka wa maGen Z wakichukua kadi? Tungojee. Ruto, we are going to remove you.